Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia. Leo ni mwezi 30 Ramadhani 1444 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, sawa na tarehe 21 mwezi wa 4 2023 Miladia. Ni Ramadhani ya mwisho leo kwa mwaka huu 1444. Iftari ndio kipindi ambacho tuko nacho siku ya leo, na leo tuko eneo hili la Mtongani hapa kwa Azizi Ally katika msikiti huu ambao uko hapa Masjid Abdul Aziz, ambapo tuko hapa na kipindi chetu ni Iftar ndani ya Mtoro TV. Crew nzima ya Mtoro TV tuko hapa, nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks, lakini sambamba na mimi nimeongozana na wenzangu hapa, Zuberi Kisule niko naye hapa, mrusha matangazo yetu Abeid Ramadhani Mbonda yuko hapa, lakini pia bila kumsahau meneja vipindi Aisha binti Kibwana tutakuwa tuko naye hapa. Hii ni Iftari na Mtoro TV. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, elimika nasi. Iftari kipindi cha mwisho 1444 Hijiria. Twende sanjari mimi na wewe sasa.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia, umetupa nyingi kheri juu ya mwanadamu, kila aliye tayari ibadani kusimama, kufanya unachofikiri sio nguzo ya imani, aliyoagiza kahari, kuwa mbali na shetani. Ibilisi amefungwa, Ibilisi kwa mikono ya Ibilisi amefungwa, Ibilisi kwa na dunia ni mapito kwetu, isiharibu akhera yetu, dhamira ya Mola wetu, kufunga ni wajibu wetu.
Mtazamaji wa Mtoro, zoezi likiwa linaendelea sasa na ugawaji huu wa iftari hapa Masjid Abdul Aziz Mtoni kwa Azizi Ally hapa, ambapo iftari ya Mtoro TV tuko hapa na watoto hawa wengi wao wakiwa wametoka madrasa Ijumaa hii ya leo, lakini pia mara tu baada ya kumaliza swala ya Ijumaa, na ndo zoezi hili likiwa linaendelea. Naona wakiwa hapa wanapangwa kwa utaratibu tulio mzuri ili na wao wapate kile ambacho kimefanikiwa kupita hapa ama kufika hapa kupitia Mtoro TV. Narejea kuambia tu hii ni iftari na Mtoro TV, na leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho kwa mwaka huu 1444 katika kipindi hiki cha iftar. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uzima na uhai, tutakutana tena 1445 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, katika kipindi kingine bora kabisa cha iftari kupitia hapa Mtoro TV. Wewe mdau ambaye umefanikisha zoezi letu hili la kutupatia tende, kutupatia maji, bado milango ipo wazi, endelea tena kutujalia kile ambacho umejaliwa kupitia hapa Mtoro TV. Lakini pia wazee wakiwa wamefika hapa na wao wanapata kile walichojaliwa kupata kutokea hapa Mtoro TV. Nirejea kukwambia hii ni Iftar na Mtoro TV. Hakika pia mtazamaji, tukushukuru wewe ambaye umetusapoti kwa hali na mali kwa kipindi chote hiki.
Lakini pia tukushukuru wewe ambaye umeweza kutoa mchango wako tukafanikisha sisi kupata tende, wewe ambaye umefanikisha sisi kupata maji, lakini pia wale wawili watatu waliofanikiwa kutuchangia walau hela ya bajaji kututoa sehemu moja ama nyingine, pia tunashukuru na Mwenyezi Mungu awaongezee pale ambapo mmepunguza, ingawa bado tatizo la usafiri ni kubwa sana linatukabili kututoa eneo moja kutufikisha eneo jingine. Basi inshallah wewe ambaye mpenda kheri, ungana na Mtoro TV katika kipindi hiki cha iftar kuweza kutufikisha eneo. Mwakani inshallah tungependa programu iwe kubwa zaidi, tutembele hasa zaidi mikoa ya pembezoni pembezoni, ikiwezekana tufike mkoa wa Pwani, eneo la Mkuranga, Vikindu kule, Mwanambaya, Dundani, lakini pia ikiwezekana tufike Kibaha, tufike Kongowe, tufike Mlandizi, tufike Chalinze, Lugoba, Msata, lakini pia ikiwezekana tufike kule Vigwaza, tufike Bagamoyo, tufike maeneo mengi kule ya ukanda wa Bagamoyo kutokea Msata, ili wenzetu nao eneo la kule waweze kupata sadaka hii ya iftari kupitia hapa Mtoro TV. Kipindi ni Iftar na Mtoro TV, na zoezi ndio hivi ambalo linaendelea kwa utaratibu ulio mzuri tu.
Mwezi wa baraka.
Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mumche Mwenyezi Mungu.
Zoezi letu la iftari kupitia hapa Mtoro TV, na ndo kama hivyo ambavyo unaona zoezi hili linafanyika na waumini hao wakiwa wanapata sadaka hii ndogo kupitia hapa Mtoro TV.
Balad.
Nikwambie tu hii ni Iftar na Mtoro TV, na leo ni mwezi 30 Ramadhani 1444 Hijiria, mwaka wa Kiislamu, ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani, na muda huu wa magharibi tukiwa tumetembelea Masjid Abdul Aziz hapa Mtoni kwa Azizi Ali ama maarufu kwa Kabuma kama ilivyozoeleka, na tukiwa tunahitimisha kipindi chetu cha mwisho kwa mwaka huu. Inshallah tumeweza kupata vipindi vingi tu ambavyo tumevifanya. Niendelee kutoa shukrani kwa niaba ya uongozi wangu wa Mtoro Online TV, director wangu Abeid Ramadhani Mbonda, chief editor Jeff ama Jafari Chings, lakini pia kamera namba 2 tukisaidiwa na Jafari Kisule, mtangazaji mwenzangu Mumba binti Faraji, bila kumsahau meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana, na wote ambao mmefuatilia vipindi hivi toka siku ya kwanza, ikiwa huu ni mwaka wetu watatu mfululizo tukiendelea, na tunaendelea tena kuwaomba mkono, kuwaomba mtunge mkono wale ambao wameweza kutusaidia sadaka ndogo ile ya tende, sadaka ya maji, lakini pia bado tuna changamoto ya usafiri kama vile ambavyo nimekutanabishia, walau tuweze kufika maeneo ya Bagamoyo, Vikindu, Mkuranga na maeneo kadha wa kadha.
Na dunia
Ukiangalia sasa mandhari hapa ni ndani ya msikiti, hapa ni ndani ya Masjid Abdul Aziz hapa Mtoni kwa Azizi Ali, ambapo zoezi hili la iftari na Mtoro TV likiwa linaendelea hivyo, sadaka zinaendelea kwa waumini ambao wako standby sasa kusubiria muda tu ufike, takriban dakika chache tu zimebaki ili kufikia ile adhana ya magharibi, adhana ambayo inaruhusu sasa waumini kuweza kuftari. Na kipindi hiki ni Iftari na Mtoro TV, na leo kama vile ambavyo nimekuambia awali mtazamaji wangu wa iftari kwamba tumetembelea eneo hili la Mtoni kwa Azizi Ali, msikiti huu kwa Kabuma huku, lakini maarufu unaitwa msikiti wa kwa Abdul Aziz. Ndio tuko hapa na zoezi likiwa linaendelea hivyo. Ingawa bado tuna changamoto kubwa ya usafiri, mtazamaji wetu, muhisani wetu, mfadhili wetu, bado tuna changamoto kubwa sana ya usafiri kututoa eneo moja kutufikisha eneo jingine. Basi angalia wewe, insha Allah kwa mwaka ujao utaweza kutuwezesha kinamna gani kututoa tu eneo moja kutupeleka eneo jingine. Lakini pia kampeni yetu kubwa ikiwa ni kwenda sasa mkoa wa Pwani, kufikia mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, lakini pia tukiweza kufika mikoa mingine mingine kwa zoezi kama hili, basi pia tutawasiliana na wewe pindi tu ukitupigia. Wasiliana na uongozi wa Mtoro TV kwa kupitia namba ya simu hiyo ambayo iko hapo chini.
Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mumche Mwenyezi Mungu.
Namba inayotembea ndio namba ya uongozi wa Mtoro TV. Basi wasiliana nasi kujua jinsi gani ya kutufikisha eneo husika, hata eneo ambalo wewe utataka sisi twende tukafanye kipindi hiki cha iftari kwa mwezi wa Ramadhani 1445. Tuko tayari kwenda kwa ajili yako.
Balad.
Hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Mtazamaji, ndani ya msikiti bado Tukiwa tunaendelea na zoezi hili la iftari kama hivi ambavyo unaona, crew nzima ya Mtoro TV tukiwa tuko hapa, na leo ni kipindi cha mwisho leo kwa mwaka huu wa 1444 tukiwa tunaendelea hivyo. Bado tuna changamoto kubwa sana ya usafiri. Aisha, mwaka 1444 Hijiria tunaumaliza. Tunategemea labda Ramadhani ijayo Mungu akituwezesha kutuweka hai mimi wewe na hata hawa watazamaji wetu. 1445 bado tatizo la usafiri tunalo, hususan ikiwezekana mwakani tuende hata kama mikoa ya jirani. Labda wewe kwa upande wako mwenzangu, hili unalichukuliaje? Unawaambiaje hawa wadau?
Yaani bado natoa wito kwa ndugu zangu ambao wameguswa na hili na wenye kufahamu umuhimu wa sadaka na jambo tunalolifanya, kwa sababu mtu mpaka uelewe, mpaka ufahamu nini kinafanyika na nini tunatarajia. Basi kwa kuwa wataliona, watajua, mimi naamini tutakuwa pamoja, kwa sababu si tu mwakani inshallah, lakini pia tunaendelea na hili zoezi mpaka 6 Shawwal imalizike, na bado tutahitaji usafiri wa kutufikisha maeneo mbalimbali. Kwa hiyo natoa wito tu kwa ndugu zangu ambao wameguswa na hili na bado wana nia ya kutaka sisi kuendelea na kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunashirikiana kwa pamoja katika hili inshallah.
Uzuri meneja wa vipindi umekuja ukikuta sisi ndio tuko mzigoni hapa, tunaendelea kufanya kipindi hiki cha iftari, na leo ikiwa ni kipindi chetu cha mwisho. Mimi nimejaribu pia kutoa hamasa yetu kwa ambao labda wataguswa na hili, mtu akiamua labda kuichukua crew nzima ya Mtoro kwamba nataka mwakani 1445 mwende Songea kule, labda niwachukue crew nzima siku mbili au tatu mkafanye kipindi hiki Songea. Labda meneja wa vipindi unaona hili koje kwa upande wetu?
Hichi ndio tunachokitaka Mungia. Hichi ndio jambo ambalo tunalitaka na tunaliombea, kwa sababu si tu hapa Dar es Salaam uwezo ni mchache, lakini tukipata mfadhili akaweza kututoa sehemu zingine na tukaweza tukaenda kutufutarisha maeneo mengine, hili ndio jambo ambalo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sana atujalie juu ya hili, na atokee mmoja akaweza kutupeleka sehemu mbalimbali ili tukaweza kufanya kheri hii Tanzania nzima inshallah.
Na yawezekana akaguswa akaona, lakini je, atatupataje sisi?
Ni rahisi sana. Nambari hizo hapo zinapita chini. Unaangalia hapo chini, namba ziko hapo chini, lakini utakapopiga utapewa maelekezo mazuri kabisa. Unaweza ukaelekezwa hata ofisi zetu zilipo, ukafika pale mambo yakaenda kwa uzuri wake inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni Iftari na Mtoro TV, na leo tukiwa tuko eneo hili la Masjid Abdul Aziz hapa Mtoni kwa Azizi Ali maarufu kwa Kabuma, tukiwa tumekuja kuhitimishia 30 yetu. Siku leo ni ya 30, siku ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu sijajua kama atanipa uhai tena pumzi kuniona 1445 ama nitakuwa labda ndo namalizia sauti katika mwaka huu 1444 Hijiria, siwezi jua, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Wewe tu mpenda kheri, endapo utaguswa na hili, bado tuna changamoto kubwa ya usafiri. Wasiliana na uongozi wa Mtoro TV kwa kutumia namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Lakini vile vile tutoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe uliwezesha kutupatia sisi sadaka ya tende, tumefikisha eneo husika ama mahala husika. Lakini pia wewe uliwezesha kutupatia sadaka ya maji, tumeweza kufikisha barabarani, kwenye vyombo vya usafiri, tumefikisha kwenye misikiti kama hii. Lakini pia mengi umeona kupitia hapa Mtoro TV. Crew nzima ya Mtoro TV tuko hapa. Kamera namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisule. Kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chinks, msimamizi wa haya ni Abed Ramadhani Mbonda. Meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana. Kutokea Masjid Abdul Aziz hapa Mtoni kwa Azizi Ali. Mimi ni Sheikh Mungia Iftar Abdul Aziz, nikwambie tu Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Mtoro TV Iftar, kipindi cha mwisho 1444.
Umetupatia ya Rahim, mwezi umetushushia nazo kalam, Qur'ani umetupatia hadathana salam, ujumbe kutufikia, umetupa nyingi kheri juu ya mwanadamu, kila aliye tayari ibadani kusimama, kufanya unachofikiri sio nguzo ya imani. Aliwagiza kahari kuwa mbali na shetani, Ibilisi amefungwa, Ibilisi Na dunia.
Naam, mtazamaji wa iftari, mara tu baada ya kuwa tunahitimisha iftari na kama hivi ambavyo unaona tunapata sasa mmoja wa wafadhili wetu mara tu baada ya kuguswa na mtiririko wa vipindi vyetu hususan vipindi vya iftari, ndipo alipotutaka wana Mtoro TV mara tu baada ya kipindi chenu cha mwisho mfike nyumbani kwangu kuja kufuturu, na hali ni kama hii ambayo unaiona, tuko nyumbani hapa mara tu baada ya kupokea mwaliko wake. Yawezekana hata wewe mwakani inshallah 1445 Hijiria ukaguswa na vipindi bora kupitia hapa Mtoro TV, lakini pia ukasema wana Mtoro nataka walau siku moja mbili tatu mje kufuturu kwangu mara tu baada ya kumaliza harakati zenu za pale barabarani. Tutafika kwako na hali kama hivi ambavyo unaiona, sahani hizi ziko nyingi, idadi yake, matunda na mambo haya kadha wa kadha, tukiwa tumeandaliwa hivi. Leo tunahitimisha iftari tukiwa tuko nyumbani kwa mmoja wa wanafamilia wa YouTube hii ya Mtoro ambaye anaguswa kwa hali ya juu kabisa na vipindi vya iftari. Anajua vijana wa Mtoro hawa wanajituma sana, wanajitolea sana, na ndio maana ametualika tufike hapa kwake. Tuko hivi na tunamaliza 30 ya leo Ramadhani 1444 Hijiria tukiwa tuko nyumbani kwake. Karibu na wewe iftari na Mtoro TV. Lakini pia nimalizie kwa kusema Idi Mubarak, Idi Mubarak, Idi Mubarak.
Hii ni Mtoro TV.